Ukraine na Urusi zimetupiana lawama baada ya mashambulizi makali kati ya pande hizo mbili usiku wa kuamkia leo. Mkuu wa eneo la Crimea lililo nchini Urusi, Sergei Aksyonov, amesema watu watatu wameuawa na wengine 16 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya droni ya Ukraine. Mashambulizi hayo yaliulenga mji wa Foros na kuharibu majengo kadhaa. Urusi imeyalaani na kuyaita mashambulizi hayo kuwa ni ya kigaidi. Kwa upande wake, Ukraine imesema Urusi imefanya mashambulizi 46 ya anga Jumapili jioni katika mji wa kusini wa Zaporizhzhia na watu watatu wameuawa, wakati idadi ya majeruhi ikiwa ni watu wawili. Kulingana na kiongozi wa jeshi wa eneo Ivan Fedorov, vikosi vya Urusi vilidondosha mabomu yasiyopungua matano kwenye mji huo. Hayo yanajiri wakati jeshi la Urusi limesema vikosi vyake sasa vinadhibiti mojawapo ya eneo katika eneo la Dnipropetrovsk nchini Ukraine. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.